Pride.
Ya, mimi naitwa Halima James Mdee, ni mwanasiasa lakini vile vile kitaaluma ni mwanasheria. Nimezaliwa kwenye familia ya watoto wanne, nikiwa mtoto wa mwisho, lakini nikiwa nimetangulizwa na kaka watatu. Lakini vile vile ni mkongwe kwenye siasa za mageuzi za nchi hii, kwa sababu nimeingia kwenye siasa za mageuzi wakati ambapo wengine hawatamani kuingia kwenye siasa za mageuzi. Nilivyokuwa chuo kikuu nikisoma degree ya sheria, ndipo ambapo niliingia kwenye siasa za mageuzi. Sasa tunazungumzia suala zima la uwezeshaji wa wanawake ama women empowerment. Nimezungumza historia yangu kidogo kwa sababu mwanamke anawezeshwa katika mazingira kadhaa. Ni lazima kwanza kuna mazingira ya kijamii, kwa mantiki ya kwamba mtoto yoyote wa kike anatokana na jamii fulani, anatokana na familia fulani. Kwa mazingira ya kwanza ya uwezeshaji wa mtoto unaanza tokea akiwa mdogo katika level ya familia, kwa sababu kumekuwa kuna mazoea ya watoto wa jinsi mbili tofauti, kwa mantiki ya ke na me, katika level ya makuzi wanakuwa treated differently. Kwa matokeo yake ni kwamba wanapokuwa wanapanda ngazi, mmoja anatangulia kwa sababu huyu mwingine hakuwa katika mazingira rafiki ya kuweza kukua na mwisho wa siku kuonyesha kipaji na talanta zake. Sasa mimi katika historia yangu nimesema kwamba tumetoka kwenye familia ya watoto wanne, lakini mimi ni mtoto wa kike peke yangu, lakini vivyo ni wa mwisho. Kwa nini nimesema hivyo? Nimesema hivyo kwa sababu katika level ya familia, wakati tunakuzwa sisi, kulikuwa hakuna uchaguzi wa kazi na kulikuwa hakuna ubaguzi wa kazi. Kazi zote zilikuwa zinafanywa na watoto equally. Kwa mantiki hiyo, hata muda wa kusoma kwa mimi kama binti na kaka zangu ulikuwa vile vile equally. Kitu ambacho kinasababisha gaps katika mazingira ya sasa ya makuzi ya watoto wetu ni kwanza kuanzia katika ngazi ya familia, kwa sababu huwezi kuzungumza responsibility ya serikali bila wazazi kujua wana wajibu gani ili huyu mtoto akikua akue na kuweza kusimama na kujitegemea na kufanya shughuli za kiuchumi, za kijamii, za kisiasa. Kwa sababu unapozungumzia empowerment ni uwezeshaji wa kumfanya mwanamke aweze kujisimamia mwenyewe, kufanya mambo yake mwenyewe kwa uhuru, ili aweze kuonyesha kile ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia. Kwa kwangu mimi ninaamini kabisa kwamba tunapozungumzia empowerment ya wanawake ambaye hatimaye itakuja kutuletea usawa wa kijinsia huko mbele, kwamba wanawake na wanaume basi wasitofautiane sana, lazima misingi ya kifamilia iweze kuzingatiwa sana. Kwa mantiki hiyo, mzazi ana nafasi kubwa mno ya kuhakikisha kwamba watoto wanakuwa katika mazingira ambayo wanaweza kuja kujiamini na kuja kujitegemea, mazingira ambayo yatafanya wanakoenda duniani wanaona kwamba hawatofautiani. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili ni mazingira ambayo serikali inatakiwa iyatoe katika jamii inayoiongoza. Kwa nini nasema hivi? Hatuwezi kuzungumzia wanawake bila kuzungumzia wasichana. Sasa serikali ina responsibility gani? Serikali ina vyombo vyake. Vyombo vingine vinatunga sheria. Nitakupa mfano mmoja. Kama kuna mikoa ambayo mpaka leo 58% ya mabinti wanaolewa chini ya miaka 18, ama 56% ya mabinti wanaolewa chini ya miaka 18, ama 50%, maana hapa nazungumzia kuzungumzia Shinyanga, ukizungumzia Tabora, ukizungumzia mkoa wa Mara, ukizungumzia mkoa wa Dodoma, 50 to 59% wana range hapo katikati ya watoto wanaolewa chini ya umri wa miaka 18. Sasa tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba kuna hichi kizazi ambacho taifa linatakiwa likitegemee kwa ajili ya uzalishaji na shughuli za kiuchumi, kinaenda kupewa majukumu ambayo yako juu ya umri wao. Sasa serikali inaweza kufanya nini? Mfano mdogo tu, tuna sheria ya ndoa ya mwaka 71 ambayo sheria inaruhusu watoto ama miaka 14 ama miaka 15 ama kwa ruhusa ya wazazi ama kwa ruhusa ya mahakama waolewe. Sasa kama tuna sheria za aina hizo ambazo ni zinamsuppress mtoto wa kike, hatuwezi kuja kutegemea miaka 10, 15, 20, 25 baadaye kukaa kuna usawa wa kijinsia. Kwa sababu dhamira ya kuwa na usawa wa kijinsia ni kwamba Juma na Asha asipendelewe mtu, lakini wawe katika mazingira sawia kufanya shughuli zao mbalimbali. Lakini kuna jambo lingine ambalo ili kuweza kufanya women empowerment, unajua tumekuwa tuna, ambalo pia ni jukumu la serikali kwa namna moja au nyingine, na ni jambo ambalo limekuwa likizungumzwa lakini huwa halisemwi sana. Unajua kuna kitu kinachoitwa gender budgeting. Yaani mnafanya budget kwa jicho la kijinsia, sio kwa jicho la mwanamke, kwa jicho la kijinsia. Sasa tafsiri yake hapo ni nini? Kwa mfano, mwaka jana tumepitisha bajeti ya trilioni 41 budget. Wizara mbalimbali tumezipatia fedha, lakini budget inaenda kutekelezwa kwa wananchi. Sasa tunaweza tukaweza kutrace ama kufanya follow up ya namna gani haya mafungu ambayo tunatenga kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano yanaenda kubadilisha maisha ya mwanamke, lakini yanaenda kubadilisha maisha ya mwanaume. Sasa hapo ndo baadaye kama serikali sasa wataweza kufanya vipimo kwamba tumetenga bajeti ya Wizara ya Maji, tumeweza kupunguza upatikanaji wa maji labda jimbo la Bunda mjini kwa 90%. Sasa tafsiri yake ni kwamba hawa wanawake wa Bunda mjini ambao walikuwa wanatumia muda wao mwingi kwenda kuchota maji kwa ajili ya kuja kuhudumia familia, sasa hivi wataacha kwenda kuchota maji kwa sababu serikali imeshapunguza huo mzigo, lakini wataenda kufanya labda biashara ndogo ndogo, wataenda kufanya shughuli za uvuvi. Kwa sasa women empowerment haitokei yenyewe. Women empowerment na hatimaye usawa wa kijinsia unatokea pale ambapo kunakuwa kuna planning. Ndio maana tutajikuta kila ikifika siku ya wanawake duniani tunakuja kuuliza hapa uwezeshaji wa wanawake utakaopelekea usawa wa kijinsia. Tunazunguka pale pale, uwezeshaji wa wanawake utakaopelekea usawa wa kijinsia. Lakini huwezi kufanikiwa jambo bila kulipangia mpango na kufuatia kwa utaratibu execution ya huo mpango na kuangalia tumekosea wapi, tumepatia wapi na tujifunze wapi kutokana na huo mpango. Kwa mimi nilikuwa nadhani, na bahati nzuri tuna rais mwanamke, ili tuweze kupima empowerment ama uwezeshaji wa wanawake lazima tuwe na malengo. Lazima kila wizara inayotengewa bajeti ikija katika kutuelezea utekelezaji wa bajeti husika ituambie hivi hiyo bajeti husika imesaidia wanawake kwa asilimia ngapi, imesaidia wanaume kwa asilimia ngapi. Sasa tukikuta kwamba imesaidia asilimia 50-50, tukasema yes, we are getting there. Wanawake ni jeshi kubwa sana, Wanawake tunatengeneza zaidi ya asilimia 51 ya Watanzania. Sasa jaribu kuwaza tu kwamba hii asilimia 51 ikiwa well empowered, yani kipata uwezesho wa kutosha, hii asilimia 51, uchumi wa nchi utakuwa wapi? Kwa hiyo jambo ni kubwa, yani ni jambo kubwa kuliko kuangalia mwanamke mmoja mmoja. Sasa unaweza kusema unaangalia mwanamke mmoja mmoja sasa, kumbe unasahau kwamba hili kundi kubwa lote likiwa limetengenezewa mazingira wezeshi, maanake ni kwamba wanasaidia kwenye uchumi wa nchi, then tutakuja kuzungumza pato la nchi kubwa, tutakuwa tuzungumze vitu vingine vidogo vidogo. Kwa hiyo ni sisi kama taifa kukubali na kujikubali kwamba kuna tatizo, na kweli tatizo lipo kubwa tu. Kishakiri kuna tatizo ni kulifanyia kazi, na hakuna kinachofanyiwa kazi kinashindikana. Kwa hiyo jamani, niwatakie siku ya wanawake duniani. Nawapenda sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Mimi ni yule yule Halima Mdee, mbunge wa Kawe mstaafu. Nilikuwa naitwa rais wa marais wakati huo, naongoza hili jimbo. Sasa hivi ni mwenyekiti wa LAC. Nimepewa hii dhamana, na niwaambie tu nitaenda kuifanyia kazi kwa uaminifu na ufanisi mkubwa sana, kwa sababu wengine tukipewa dhamana huwa hatubipu wala hatubahatishi, tunamaanisha. Kwa hiyo heri ya siku ya wanawake duniani. Nawapenda sana, nawatakia kila lililo jema. Tanzania ni yetu. Tukishirikiana makundi yote ya wanawake na wanaume, vijana, watoto, tutasonga mbele. Tusifungie macho matatizo, tukabiliane nayo, sababu tatizo huwa haliahirishi, ukiliahirisha inazidi kuwa kubwa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.